Msemaji wa Simba Sports Club amekwenda kuonekana ndani ya Kigoma kwenye msiba wa babake ya Kibu Denis ambaye ndiye mchezaji wao maridadi pale ukiachana na wengine, na hakuwa mwenyewe, alisindikizwa na kocha msaidizi wa timu hiyo. Naam. Baada ya hapo alijaribu kuongea na mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba wengi walitaka kujengewa tawi la Simba, na ameahidi kwamba kitu kama hicho kitatokea baadaye, na ameahidi kwamba mashabiki vitu vingi vingi, ila kitu mojawapo ambacho amekwenda kuahidi ni hicho cha kujenga tawi. Na nilikuwa ni msibani, baadhi ya watu kwenye posti za mashabiki imekwenda kuonekana watu hawajafurahishwa na eneo na mazingira ambayo mzee wa Kibu Denis ambaye ni mchezaji alipotowekea. Wamesema kwa nini mchezaji huyo hakujaribu kutengeneza mazingira ya baba yake yawe mazuri. Ila kuna baadhi ya comment ambazo zilikwenda kuonekana kwenye hizo hizo page za mashabiki zikizungumzia mila na desturi pamoja na sheria na masharti ya eneo hilo, kwamba haingekuwa rahisi yeye kufanya hivyo, kwani nje ya nchi ambako ni kwenye asili alijaribu kufanya kitu kama hicho na amekifanya ambacho ni bora zaidi. Na swali limebaki kwako mtazamaji wangu, je, hizi comment zina uhusiano wa kweli au una maoni gani wewe kama wewe? Na kuhusiana na tawi, itawezekana kujengeka mahali hapo au wewe kama wewe mtazamaji wangu una maoni gani? Ulikuwa nami kipindi chote Mapatiko IM hapa ni U.S.A Habari TV. Kama ni mgeni, subscribe kwa turn notification bell kuzidi kuwa mwanafamilia wetu. Ciao.
Kufanya uzinduzi wa tawi la Simba hapa. Tutakapokuja kucheza mechi na Mashujaa, tutafanya uzinduzi wa tawi la Simba hapa.